Kama njia mojawapo ya kusitiri watu ambao wana changamoto za ulemavu nchini, kwa sasa katika kijiji cha Tigoi, kaunti ya Vihiga, ni afueni kwa Mama Grace Angano. Ameanzishiwa biashara ili ajitegemee na vilevile kuimarisha maisha yake, na pia mwanawe wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya mseto ya Givole akilipiwa karo ya shule ya miaka iliyosalia. Wakati huo huo, msanii Elizabeth Bosi pamoja na familia yake walimrai mwanafunzi huyo kutia bidii masomoni ili awe mtu maarufu kwa maisha yake ya baadaye na pia kusaidia wazazi wake na hata jamii kwa jumla.
Na nafurahi kabisa kuona vitu kama hivi na kuuza na kupata kitu kidogo cha watoto, kusaidia watoto wangu. Sina mtu mwingine wa kunisaidia. Wawili wameenda shuleni na hawa wakubwa hawa hawakusoma kwa sababu ya ulemavu. Sasa nataka mnisaidie kabisa, kwa sababu naona vitu vingi vinanipita kabisa.
Kuja kutembelea mama mlemavu, tuliletewa ujumbe kwamba anahitaji msaada kidogo. Tumemletea vitu kidogo za kuuza, nyanya, kitunguu na omena. Hizo ndio alituambia anahitaji. Ana shida ambao hawezi kutembea, yeye yuko anatembea kwa wheelchair na yuko pia na watoto ambao anahitaji kusaidia, wako skuli. Sasa tumesaidia watoto kwa mambo ya skuli, na sasa yeye tumemsaidia kwa hizi vitu aweze kuuza, ndio sasa waweze kupata chakula, hata watoto wakitoka skuli waweze kupata chakula. Tulimletea wheelchair ile ambao ndio aweze kuwa na nafasi, at least anatembea, hiyo akijisukuma hapa na pale anaweza kufanya kazi yake vizuri, ndio asiwe kusumbua kila saa anabebwa anapelekwa hapa akirudishwa hapa. Wheelchair inamsaidia kwa njia kubwa zaidi.
Boy walked to this school on his own, seeking for admission in Form 1. So we gave him a chance and he has been doing very well. He comes from a very needy home. The mother is disabled. The sister has a mental issue. So he's the one that is actually helping both the mother and the sister. So when then he came to this school, we thought it was important to help him to learn. And we have been giving him support. But today I'm very happy that he has got a sponsor, Bosi Foundation, that is going to assist him to learn throughout his time in this school. We are going to try our best as a Givole Secondary School to give him support, to give him in terms of academic, to nurture him, to mentor him, and to make sure that by the time he leaves this school, he has actually performed very well.
Decided to come and visit him at school. He's a very bright student. He scores A's, his marks are very good, and definitely this young man needs to be supported. I have no doubt that he will meet his ambition of becoming a pilot, and we are here to work with him all the way until he is able to meet his goal. So this is a very special day to us, and we wish